Kwa hiyo kwa press ya leo tunapenda sisi kama DP kuwatangazia umma pamoja na wanachama wa chama chetu. Kwanza wajitokeze kwa wengi wananchi waliojiandikisha ambao wenye sifa kwenda kupiga kura. Na kura ni yake katiba, ni yake ya kisheria, lakini ndio ngazi ya kwanza ya msingi ya muundo wa serikali. Sasa sisi tuwaache wenzetu wabaki kung'ang'ania huko juu, tunaanza kuwakamata huko chini kwanza. Hii mikoa 14 nilikuwa naambiwa na naibu hapa na zaidi ya wagombea 1500 na ngapi, na taarifa nyingine zinaendelea kukusanywa kuja. Kwa hivyo hatuwezi kukosa nusu ya hao wagombea tukiweka na mtaji ambayo tulikuwa tunao. Katika mikoa ya kimkakati, iko kimkakati zaidi. Moja, mkoa wa kimkakati zaidi ni Arusha ambao tulifanya vizuri, hatukufika pasenti tulikuwa tunaitaka. Lakini mkoa wa Manyara tumefanya vizuri kwa mkakati wetu. Naomba ule uchukue kama sample. Wananchi wa Magugu watusubiri, watupokee, tutakuwa pale. Kijiji cha Mafuta, Balaga na kijiji cha Nkwa tutakuwepo pale. Kiumeo kijiji cha Endawa tutakuwepo pale. Galapo tutakuwepo, Malangi tutakuwepo. So viko karibu tuna vijiji hapa na vitongoji jumla yake 32 ni wilaya ya Manyara, na pia tutakuwa na Hanang. Kigoma, Mwanza. Ningeomba nihitaji mikoa make mwandishi sio ukaniuliza baadaye. Tutakuwa Arusha kwa nguvu zote, Dar es Salaam tutakuwa kwa nguvu zote, Dodoma, Iringa, Kigoma, Mara, Manyara, Mbeya, Mtwara, Mwanza, Morogoro, Songwe, Shinyanga na Home City Home Tabora. Huko tutaonekana. Na mpaka sasa bado maafisa waliokuwa wametangulia kule wapo site, wanaendelea na mchakato wa kusubiri mapingamizi ambayo this time hatutegemei kuona mgombea wetu akienguliwa. Ili nitoe angalizo kabisa kwa wasimamizi wa uchaguzi. This time hatutegemei kuona mgombea yoyote wa DP akienguliwa, kwa sababu tumetrain maafisa wetu na wamekwenda kusimamia fomu moja baada ya nyingine. Wanasema DP tunapenda kesi, nao tutaanza kuzifufua ikiwa tu mgombea wetu yoyote ataenguliwa, kwa sababu tuna uhakika wa 100% fomu zimehakikiwa na maafisa ambao walikuwa trained vizuri. Kwa hivyo wasimamizi wa uchaguzi ni wape onyo hiyo tarehe 8 sio na 9 na 10, wajue kabisa kwamba kwenye fomu za DP hatutakuwa na masiala. Kwa kawaida tunapokwenda kwenye chaguzi hizi kunakuwa na kampeni. Kampeni kwa mujibu wa sheria ni kushindanisha sera na kuziuza kwa wananchi ili wananchi wachague bidhaa iliyo bora. Kwa hiyo nianze kuwasihi viongozi wangu mlioko hapa, secretariat na wanachama, mtakapokwenda kwenye majukwaa, nendeni mkajielekeze kwenye kunadi sera za chama chetu. Lakini nisiishie kwetu sisi tu, pia ni waase na wanasiasa wenzetu, tukajielekeze kushindanisha sera. Kashfa, matusi, dhihaka, dharau sio msingi wa mwananchi kukuchagua. Na ukizingatia haki ya kikatiba inasema kuchagua na kuchaguliwa ni miaka 18. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu wewe ni mtu mzima. Sasa sioni sababu ya kwenda kudhalilishana kwenye majukwaa kwa lugha isiyostahili kwa namna yote itakayokuwa. Tukatumie lugha za kistaarabu kufanya siasa zetu. DP tumekuwa tukisema kwenye misingi hiyo. This time tunaomba na wanasiasa wenzetu waende wakafanya siasa za kistaarabu. Lakini pia tutoe maangalizo kwa wasimamizi wa uchaguzi. Tumesema tunakwenda kushindana, hatuendi kushiriki. Tungesema tunakwenda kushiriki, tafasiri yake tungempa option msimamizi wa uchaguzi kunitangaza au kutokunitangaza mgombea wa chama chetu. Lakini tunakwenda kushindana. Kushindana mbadala wake ni kushinda ama kushindwa.
Tukishindwa tutakubali, kama tumeshindwa kwa halali tutakubali, lakini tukishindwa kwa miundombinu hatutakubali. Na ni namna gani hatutakubali tutawaambia wakati huo. Hatuwezi kumuuzia adui silaha. Na tukishinda tutangazwe. Tukishinda tutangazwe, wagombea wetu watangazwe. Kwa hivyo hili ni angalizo kwa wasimamizi wa uchaguzi, wasiende kwenye uchaguzi kishabiki, waende kwenye uchaguzi wakaongozwe taratibu, kanuni na sheria zilizomfanya msimamizi kuwa yuko pale. Msimamizi yoyote atakayeharibu uchaguzi tutasimama naye yeye kwanza, kwa sababu hatuna imani kwamba mamlaka yake aliyomweka pale yamemtuma yeye aharibu uchaguzi, isipokuwa atakuwa ameharibu uchaguzi kwa utashi wake, kwa sababu miongozo iko humu yote yote ya kuongoza iko kwenye vitabu hivi. Kwa hiyo akienda na maamuzi atakao tofauti na vitabu hivi, maana yake ni utashi wake. Kama ni utashi wake, tutadili naye personal, hatutakubali. Lakini pia ni wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakati wanasiasa tunafanya siasa za kistaarabu na kulinda amani, basi na wao wawe sehemu ya kulinda amani. Ziko elementi mbalimbali ambazo vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa chanzo cha kuleta vurugu. This time waende kwenye uchaguzi wakijua kabisa kama zoezi la uandikishaji wa wapiga kura limekwenda kwa amani, maana yake Watanzania wa leo wanataka amani. Fomu zimechukuliwa kwa amani, Watanzania wanataka amani. Fomu zimerudishwa kwa amani, Watanzania wanataka amani. Na uteuzi uzingatie misingi ya amani na haki. Na polisi na vyombo vingine vyote vya usalama vihakikishe vinalinda misingi hii ya haki, kwa sababu tunaamini kama trend hii za kwanza tumeanza kistaarabu, maana yake this time wananchi waenda kusikia ladha ya mashindanisho ya sera, sio ladha ya mashindanisho ya kashfa na matusi. Wananchi, naomba mjitokeze kwa wingi kupiga kura, lakini niwaombe wananchi, pale utakapoona pameandikwa Democratic Party au DP, huyo ndio mgombea sahihi. Naongea mimi kama katibu mkuu, this time tumechuja wagombea. Tumechuja wagombea. Kwanza tumehakikisha mgombea ana akili timamu. Lakini msingi mkubwa wa mgombea leo tulio na DP, ana hofu ya Mungu. Msingi mkubwa wa mgombea yoyote utakayemwona ameteuliwa na chama cha DP, ana hofu ya Mungu. Katiba yetu imetuambia sura ya kwanza kabisa, uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, maana yake utakwenda kutenda haki. Kwa hiyo msiwe na mashaka wananchi kwa wagombea wa DP, mjue kabisa kwamba moja ya sifa ya uteuzi wao, mbali ya sifa ya kikatiba, ni sifa ya kuwa na hofu ya Mungu. Maana yake mkiwachagua watakwenda kutenda haki na hawataenda kuwa wafanyabiashara wa viwanja, hawataenda kuwa madalali hawa. Na sisi chama, kama mtendaji mkuu nasema, pale mtakapokuwa mmempa dhamana ya kumchagua kiongozi wetu, akibainika amekwenda amekiuka miyuko ya uwepo wa Mungu na kumheshimu Mungu, tutamuondoa mara moja. Naomba kura kwa niaba ya wagombea wetu huko mikoani, na leo naomba nitangaze kwamba timu ya viongozi secretariat wataanza kuondoka Dar es Salaam kwenda kwenye hizo kanda ambazo tutazigawa kwenye zoni 4, na kila zoni itakuwa na viongozi wawili wa kitaifa na itakuwa na viongozi wa kurugenzi, idara, kuhakikisha kwamba kwenye maeneo haya ambayo sisi tulisema kwamba haya maeneo yetu mkakati, maana yake tuna uwezo wa kuyafikia, wananchi watupokee huko.
Wataondoka hapa tarehe 18, 19. Siku ya kwanza ya kampeni kila mtu atakuwa yuko site kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. La mwisho, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Mchengerwa, naomba nikuletee ujumbe huu. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya watendaji wako ni viziwi. Na kiziwi huwa haponi mpaka apelekwe kwa daktari wake. Na sisi tunaamini wewe ndio daktari, usitulazimishe tukawa madaktari sisi. Pale tutakapokupigia simu ya kutafuta ufafanuzi wa aina yoyote dhidi ya mkwamo, waziri uwe radhi kupokea na kutatua. Ama ukiwa umeshindwa, tengeneza dawati maalum la kupokea malalamiko. Kwa mazoezi yaliyopita kuna malalamiko yametokea. Mimi niseme tu, tuna grupu la viongozi wa vyama. Watu wengine wakawa wanamsukuma msajili, msajili ili ulioni? Msajili ni nani kwenye uchaguzi huu? Ni kumuonea tu. Mwenye uchaguzi huu ni waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mchengerwa. Mchengerwa, kama uko bize, tengeneza dawati maalum litakalokuwa linapokea malalamiko kutoka kwa viongozi wa kisiasa na kufanya utatuzi. Na namba zao uzitangaze kwenye vyombo vya habari, watu wote wajue, na wananchi wa kawaida. Sio dhambi Mchengerwa kuwa waziri, umetumwa na waliokutuma ni sisi wananchi ambao tumemtuma rais ili kuteua wewe. Unakuwa na hofu gani ya kujificha? Mheshimiwa Mchengerwa ameteuliwa na rais. Rais katumwa kazi na wananchi, ndio sisi. Sasa kwa nini wewe ambaye umepewa kazi na tuliyemtuma wewe unakuwa na kiburi? Weka dawati. Kuna watu wamepiga simu sana, na mimi nishawahi kupiga simu sana, napokea. Weka dawati huko bize, tupige simu, tupate ufafanuzi, mambo yaende. Hatutegemei kuona uchaguzi huu unakuwa na dosari ya aina yoyote. Tunataka kuona foara za Mheshimiwa Rais zikifanya kazi kama ambavyo walivyodhamiria. Waziri msimwangushe. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana kwa kuitika kuja kwetu, na wakati mwingine tukiwaita, nafikiri nitawaita tena baadaye baada ya uchaguzi kupita, tutakuja kuitana hapo kupeana tathmini ya na nini ambacho kimejiri, nini tumevuna. Mengine yakitokea kama itakuwa hayatendi haki, mtasikia huko huko, tutaanza kushughulika huko site. Karibuni sana.